CHILUWA TV, yafahamu usiyoyajua.
Karibu sana mpenzi mtazamaji unaangalia CHILUWA TV. Leo nimekuja kumtembelea fundi majiko hapa, majiko ya mkaa, tupige stori mbili tatu tuone nini kinachoendelea katika vijana na ajira kwenye kipindi ni Sanaa Yetu. Mambo vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Paulo Venance Mkude, ni mkazi wa Kivule, nimekuja tu kufanya kazi huku Kigamboni. Ndo kama hivyo.
Nataka nifahamu taaluma yako hii, ni nani alikufundisha awali au mwenyewe ulikuwa na idea hii au uliona kwa sababu labda ya tatizo la ajira ngoja nijiajiri mwenyewe?
Kama unavyosema kwamba nani kanifundisha na ni nini kimepelekea mpaka nikafikia hatua hii kuja kutengeneza majiko. Cha kwanza kabisa mimi nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa sina kazi, nikafikiria ni sehemu gani nitaenda kupata kipato changu, unaona, badala ya kuanguka shule nikasema la hasha, tulia niende kujifunza majiko. Ndo kama hivi nimejifunza, elimu iliniangusha, nikaingia huku kufanya kazi.
Na unaendesha maisha yako kupitia hii taaluma yako hii uliojifunza?
Naendesha maisha yangu, namlisha mdogo wangu, namlisha mama yangu, ndo hivyo.
CHILUWA TV, yafahamu usiyoyajua.
Kwa wewe nikuuliza hili swali, labda mtu akikuuliza kati ya ujuzi na elimu, kwako ni kipi bora?
Ni mapenzi ya mtu, hawezi kumwambia kwamba aache elimu aingie huku, ni mapenzi ya mtu tu. Ukidondoka unatakiwa upate changamoto nyingine, wapi unaenda kupata changamoto mradi na wewe ufanikiwe. Mafanikio yapo sehemu yoyote. Isitoshe mtu mwingine anafanikiwa kwenye elimu, mimi nafanikiwa kwenye kazi zangu hizi za ufundi. Ndio hivyo, sio kwamba nimkatishe ule tamaa mtu ambaye anafanya elimu, hapana. Yote hayo ni mafanikio pia. Mtu ndo maana Mungu kasema kwamba riziki inapatikana kokote kule. Kwa hiyo mimi riziki yangu Mungu hajanipangia kwenye elimu, kanipangia kufanya kazi, nafanya kazi pia.
Na umejiandaa vipi kuleta labda ubunifu mwingine, kwa sababu unaona sasa hivi kuna sera wanasema wanataka kupunguza matumizi ya mkaa, au sio bana, kwa sababu yanaleta uharibifu kwenye misitu. Lakini tukiangalia wadau wakubwa wenyewe wanaopambania hayo mambo wapunguze, hata kwao majumbani kwao kuna mikaa. Wewe unaona utapoteza ajira kwa mfano kweli tatizo la mkaa wakilipunguza kabisa kusambaza gesi, wanaleta matumizi ya gesi, unaona utapoteza ajira kwenye ishu yako ya kutengeneza majiko?
Hapana, sio ndapoteza. Yaani ni kazi kama kazi nyingine, kama elimu. Mtu akipoteza elimu anaenda kutafuta kazi nyingine.
Huo mkaa utaendelea kutumika.
Mkaa utatumika tu, ni lazima utatumika. Kiafrika ni lazima utatumika, hata gesi ikiwepo vipi, lazima mkaa utumike.
CHILUWA TV, yafahamu usiyoyajua.
Una ujumbe gani kwa vijana ambao labda kuna watu unajua wanamaliza chuo kikuu ajira hamna? Ni kweli tunajua serikali haiwezi kuajiri watu wote. Kwa hii taaluma yako ulivyojiajiri wewe msomi, ukisikia msomi wa chuo kikuu anahangaika ajira hamna, na kweli ka specialize kwenye taaluma yake, lakini hana ujuzi wowote. Hii asaidiwe vipi au una ujumbe gani kwao, wafanye nini?
Kumaliza shule so ndo umefanikiwa maisha. Unatakiwa napo upate changamoto sehemu nyingine, hata kama una ujuzi wako, ingia sehemu yoyote ile, fanya kazi. Huko na taaluma yako, japo umemaliza shule unajua na taaluma yako. Mimi napendekeza kwa walomaliza watafute kazi. Kazi ya kujishikiza. Kama ukiona vipi changamoto ndo hivyo, kama ajira, wewe ingia moja kwa moja direct, ujue unafanya nini.
Kuna aina gani za majiko kama hizo unazotengeneza mbali na hizo?
Kuna vitu vingi vya kutengeneza ukiachana na majiko tu, kuna mafrida wanaita makeni, kuna majiko ya duara kama haya hapa haya, kuna majiko ya kiuno ya miguu, majiko ya kuwapatia joto kuku, majiko kibao ya.
Wanawapigia promo hapa jamani, ukitaka majiko ya kupatia joto kuku, jamaa anapatikana hapa hapa, mnaweza ukamcheki hapa. Hem, taja namba zako hapo tukupigie promo, tunakupa shavu hapa.
0768107137.
Asante sana, ulikuwa unaangalia CHILUWA TV. Thanks for your time. Naenda kwenye subscribe ya hii channel yetu ya YouTube CHILUWA TV, TikTok CHILUWA TV. Toa comment zako, tunaendelea na maisha mazuri yanaendelea, vijana wanajituma. Thanks.
CHILUWA TV, yafahamu usiyoyajua.